Na hii jambo tunaikashifu, imekuwa jambo mbaya kwa seneta wetu, na hawa vijana lazima wachukulie hatua. Kama wanajulikana, lazima wachukulie hatua, kwa sababu hamwezi ataka mtu awe kwa shughuli zake, hajakuja kupigana na mtu, na mnakuja mnamuumiza vibaya hivyo. Hii jambo serikali ichukue hatua.
Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, kuna breaking news ambazo tunazipata siku ya leo kutoka kwenye upande wa ODM, ambapo mmoja ya viongozi kutoka kwenye upande wa Linda Mwananchi amevamiwa siku ya leo katika shughuli zake kule Kisumu County na watu wasiojulikana. Kabla sijaendelea kukufahamisha kwa kiundani mtazamaji wangu, na kuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, kuna habari za kuhuzunisha ambazo tunazipata jioni ya leo kutoka kule Kisumu County, ambapo mmoja ya viongozi wa Linda Mwananchi ambao wanaongozwa na Edwin Sifuna amevamiwa wakati alikuwa kwenye mkahawa mmoja kwenye hilo eneo la Kisumu. Wale ambao wamemvamia watazamaji wangu haijajulikana ni kina nani na nia yao ya kumvamia ilikuwa ni nini. Kwa kweli wameweza kumuumiza, na tunapozungumza sasa hivi seneta wa Vihiga County Mheshimiwa Godfrey Osotsi anaendelea kupokea matibabu kule jijini Nairobi. Viongozi mbalimbali kutoka kwenye upande wa ODM, hata wale ambao hawakubaliani na timu ya Linda Mwananchi, wamejitokeza na kukashfu hiki kitendo ambapo huyu kiongozi ama seneta wa ODM amevamiwa kule Kisumu County. Ningependa tu kusomea watazamaji wangu baadhi ya viongozi ambao wamezungumzia ili swala kupitia kwenye mitandao yao ya kijamii, na kuna wale ambao wamefika kule Kisumu ikiwemo gavana wa Siaya County Mheshimiwa James Orengo. Ni baadhi ya viongozi ambao wamejitokeza pale hospitalini ambapo Godfrey Osotsi alikuwa anaendelea kupokea matibabu. Kabla sija kupeleka moja kwa moja watazamaji wangu mpaka kule hospitalini niweze kuonyesha vile hali ilivyo na gavana James Orengo ako na ujumbe gani baada ya haya mavamizi. Ningependa kukusomea ujumbe kutoka kwa Secretary General wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna, ambaye ndio alikuwa kwanza kabisa kuvunja kimya kuhusiana na kuvamiwa kwa Seneta Godfrey Osotsi. Aliandika na kusema, I have spoken to Senator Osotsi's team and confirmed that he was viciously attacked and injured in Kisumu earlier today when he went to get a haircut. The senator is being airlifted to Nairobi as we speak. Whilst we wait further details, I strongly condemn this attack and ask the police for immediate action on those responsible. Huyo ni seneta wa jijini Nairobi Mheshimiwa Edwin Sifuna akisema ya kwamba baada ya yale mavamizi Seneta Osotsi aliweza kubebwa na ndege na kupelekwa kule jijini Nairobi ambako anaendelea kupokea matibabu. James Orengo naye kuna ujumbe mwingine ambao aliuchapisha pale pale kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook akikashfu na kulaani hivyo vitendo vya kuvamiwa kwa Seneta Godfrey Osotsi. The barbaric early morning ambush on Linda Mwananchi principal and Vihiga Senator Godfrey Osotsi at Java House, Western Mall in Kisumu is a disgusting display of cowardice. Make no mistake, this was not a random act of violence. This is clearly coordinated and organized pattern of intimidation aimed at silencing the voices of people, coming as a second direct hit after the violent assault of the Grand Royal Swiss Hotel on the eve of our Kakamega rally. We demand that the police immediately produce the CCTV footage from the Java House and ensure the culprits are brought to book without further delay. Organizing this hit is the heart of Kisumu is a desperate and primitive attempt to incite tribal warfare between the Luo and Luhya communities. But we see through these dirty divide and rule tactics. These cowardly acts will not stop us. The planners and their goons, you are wasting your time because you cannot kill and An idea whose time has come. Linda Mwananchi is a movement of the people and this movement is unstoppable. Sasa watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa baadhi ya viongozi ambao wamemtembelea Osotsi kule hospitalini ambako anaendelea kupokea matibabu sasa hivi. Kabla sijawekea video, watazamaji wangu, nawakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
And attacked his friend also, although the focus was on Senator Godfrey Osotsi. He is very badly injured, very, very badly injured. When I got to the hospital, I could not recognize him. And the unfortunate thing is that this kind of attack from thugs, political thugs, is happening to him for the second time in Kisumu. There was a time we were holding a press conference at the Royal Swiss, and we were invaded by a gang of more than 500 youths. Happily, after a confrontation with the police and gunfire and tear gas, we were able to get a route out of the hotel. It's been an unfortunate period for Godfrey Osotsi, because you also know that he experienced an air crash from a plane he was traveling on, again from Kisumu to Nairobi. We have seen the police around, and I want to say without fear of contradiction, the police know what is happening. The police are being used in Kisumu to carry out these acts of gangsterism. You remember when we were having a rally in Kakamega, this airport was completely surrounded by goons. Our team that was arriving from Nairobi had to get a private plane to go to Bungoma and avoid coming to Kisumu because of the thugs who were out here at the airport. This is making Kisumu a small Port-au-Prince, that capital of Haiti. We want to make Kisumu a small Haiti, where thugs and goons rule the day, rule the city. And it's happening in broad daylight. And the police know about it. The police are part of the network because when they invade the airport, nothing happens to them. When they invaded Royal Swiss, nothing happened to them.
Na watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kujionea, ni kweli Osotsi alivamiwa akaumizwa na watu wasiojulikana, na ni jambo ambalo limeanza kuleta hali ya wasiwasi kwenye ulingo wa kisiasa kati ya watu wa Luo Nyanza na watu wa Mulembe Nation. Kuna mtu ambaye anataka kuanza kuleta siasa za mgawanyiko kati ya hawa mandugu wawili ambao wamekuwa wakifanya kazi kwa pamoja. Watu wa Mulembe Nation na watu wa Luo Nyanza tunajua kabisa wamekuwa wakishirikiana kwenye ulingo wa kisiasa, lakini tofauti ambazo zimeingia ndani ya ODM huenda kwa njia moja ama nyingine ndio zimeweza kufikisha ODM iweze kufikia mahali ambapo unaona baadhi ya goons wanatumwa ili wakamvamie huyu seneta wa Vihiga County Mheshimiwa Osotsi. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo. Bado hatujaweza kusikia ripoti kutoka kwa party leader mwenyewe Mheshimiwa Oburu Odinga, kutoka kwa deputy party leaders pia bado hawajaweza kuzungumzia kuhusiana na mavamizi ya Osotsi kule Kisumu County. Sijui maoni yako ni gani mtazamaji wangu kuhusiana na haya mavamizi ya Osotsi ambaye anaendelea kupokea matibabu sasa hivi hospitalini. Unaona je, ni nani ambaye huenda ako na uhasama naye? Ni nani ambaye wanatofautiana kiwango ya kwamba anaweza kutuma goons waende wakamvamie hadharani mbele ya watu wote? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msene bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.